Vilevile aliweza kuwa waziri wa zamani Henry Kosgei akiweza kudadavua mawili matatu kuhusiana na mchakato wa mchujo ambao tunataraji kwamba itang'oa nanga hapo tarehe 24 na 25. Letu sisi ni kuwa ange hasa tukiangazia labda kaunti mbalimbali, kaunti ya Uasin Gishu, kaunti ya Nandi na vilevile kaunti ya Elgeyo Marakwet. Sina budi ila kurejesha kwako studio, Manzu.
Asante sana Elvis Kosgei. Moja kwa moja mtazamaji, vile vile hivi sasa taarifa zingine zinazozifuatilia hivi sasa ni zoezi lile la kuhesabu kura hasa baada ya mchujo kukamilika katika chama cha ODM, na moja kwa moja na kupeleka hadi katika kaunti ya Kwale kule sehemu ya Msambweni, kama sijakosea, eneo bunge la Msambweni, ambako mwanahabari mwenzangu naye pia Tobias Chanji kio kwa ufupi tu atuarifu shughuli hiyo ilikuwaje hii leo yote na hivi sasa kunaendelea nini? Je, kura zimeanza kuhesabiwa na mambo kama hayo? Tobias, nadhani unanipata vyema kabisa, kunaendelea nini kwa sasa?
Na kupata vyema Manzu. Kwa sasa niko katika shule ya upili ya wavulana ya Kwale ambapo shughuli nzima ya kuhesabu kura katika kaunti yote ya Kwale itafanyika hapa. Hivi sasa kinachoendelea ni kuwa kuna baadhi ya kituo kimoja ambacho hesabu wa kura ulikuwa unatendeka hapa na kwa sasa umekamilika, japo tunazidi kusubiri labda kura zingine kutoka sehemu zingine za kaunti kufika sasa labda mwendo wa saa 2 hivi. Labda tukiangalia kaunti nzima ni kuwa ambayo ina maeneo bunge manne ni kuwa kura ilikuwa tulivu au ilifanywa katika hali ya utulivu katika maeneo bunge ya Kinango na vile vile Matuga ambapo shule hii ya upili ipo, japo kulikuwa na tashwishi katika eneo bunge la Msambweni na sehemu kadha za eneo bunge la Lungalunga. Baadhi ya viongozi waliozungumza nasi awali wameomba kufutiliwa mbali kwa uchaguzi mzima wa eneo bunge la Msambweni ambapo majira ya asubuhi vituo viwili vilikuwa na vurugu na hivyo kusababisha kufutiliwa mbali kwa matokeo ya vituo hivyo viwili, na ambapo kituo kimoja cha Mwakigwena kulihudhuriwa pia kuchoma kwa karatasi za kupiga kura. Kwa sasa tunazidi kusubiri jinsi mambo yatakavyokuwa yakitendeka, na ikiwa labda kamati kuu ya uchaguzi katika kaunti hii itafutilia mbali kura za eneo bunge la Msambweni au wataendelea na hesabu katika maeneo mengine matatu. Kwako Manzu.
Asante sana basi, itakuwa rahisi na uwe mwepesi angalau kitakachoendelea itakuwa wenye kutuarifu tu meza yetu ya habari ili tuweze kufuatilia. Asante sana Tobias Chanji ukiwa maeneo ya Kwale wala sio Msambweni ambako mara ya mwisho tulikuwa tunawasiliana nawe huko katika kituo kikuu ambacho kitakuwa kinakusanya hesabu nzima. Mtazamaji, turudi hapa studio kwa sasa tuendelee na mahojiano yetu na ninaye hapa Daktari Peter Nthige. Karibu sana katika studio zetu kwa mara nyingine tena. Moja kwa moja tumekuwa na wewe tangu hii wiki yote mpaka jana pia ukawa leo kuna matukio yametokea, tukianza na lile tukio la Rais Uhuru Kenyatta kujitokeza akiwa na naibu wake William Ruto kuomba msamaha wa Kenya na hasa wafuasi wa chama cha Jubilee. Hatua hii unaichukulia na uzito gani wakati ambapo zoezi lile la mchujo liliweza kutibuka hapo jana?
Ali, ni vyema tuanze kusema kwamba Wakenya wote they have been humbled.
Aha.
Okay, Wakenya wote wamekuwa humbled na hiyo hatua ya rais kutoka Ikulu na kuja kuchukua apology na kuomba msamaha kwa Wakenya wote.
Aha. Aha.
Tumekaa tukisema mara kwa mara kwamba the buck stops with the leader.
Ndio.
Kwa hivyo ameonyesha mfano mzuri sana. Na nitakumbusha Wakenya kwamba hiyo ni hali sasa inaanza kujijenga ikiwa karakta nzuri sana ya Uhuru Kenyatta.
Ameonyesha mfano mzuri, lakini kwa upande mwingine ni kama yani amepoteza alama katika chama cha Jubilee. Manake kile kilichoshuhudiwa jana kupitia vyombo vya habari bila shaka ni jambo ambalo baadhi ya Wakenya hawakuridhishwa nalo. So unaona kwa upande mmoja pia labda chama kidogo kimepoteza imani ya mwananchi.
Kimepoteza imani, lakini kabla sijakuja hapo nilikuwa nataka kukumbusha wasikilizaji wetu kwamba Uhuru Kenyatta ameanza kujionyesha kama kiongozi wa kipekee kwa wale marais wote tumekuwa nao tangu tupate uhuru.
Aha.
Uhuru Kenyatta amesimama leo akaomba msamaha, siku nyingine alisimama akakubali kwamba serikali yake iko na ufisadi.
Aha. Aha.
Siku nyingine akasimama wakati alisema vijana wa polisi waende Kiganjo for training, wakati tulipata mkasa kule Garissa. Mahakama ilipokataa jambo lile alisimama tena akawa humbled. Kwa hivyo karakta hiyo singetaka Wakenya wakose kuipata.
Kwa sababu ni dhihirisho tosha kwamba he is a servant leader, ama ni kiongozi mwenye anaongoza kwa mifano, anaongoza kwa matendo. Tukikuja kwa swala lako la pili kwamba je, Jubilee wamepoteza alama zozote? Nilisema jana hapa kwamba nilipatia Honorable Raphael Tuju 0 out of 100 kwa sababu alipewa kazi na hakuna deliverable hata moja alileta.
Akaanguka. Ndio.
Kwa hivyo kwa kipana wamepoteza sababu kidogo watu walikuwa wameanza kukosa imani na wao. Lakini sasa imani hiyo karibu yote imeregeshwa kwa sababu rais amesimama akachukua responsibility. Pia Raphael Tuju mwenyewe amesimama aka-apologize na akasema he is responsible. Na sasa wamepeana the way forward.
Kuna mwandishi wa habari mwenzangu ambaye alikuwa akiuliza maswali leo kuambatana na, unajua kumekuwa na siasa ya kaskazini mwa bonde la Ufa na karibia kila sehemu kuna wale ambao wamemlaumu sana naibu wa rais William Ruto kwa kutia mkono katika masala ambayo hayamuhusu, masala ya uongozi katika sehemu nyingine, anasemekana kwamba analeta watu wake pale. Na hivi sasa inadaiwa Mheshimiwa William Ruto pia atakuwa katika lile kundi ambalo litakalohakikisha kwamba kila kitu kinakwenda shwari hivi sasa katika zoezi hili, marejeleo ya zoezi hili kuanzia Jumatatu hadi siku ya Jumatano. Uwepo wa Mheshimiwa William Ruto ambaye ni naibu wa rais unaochukulia na uzito gani pale?
Ningetaka kukueleza kwamba Ali, ni vigumu sana mtu kusema fulani hasiingilie mambo ya uchaguzi wa mchujo, kwa sababu itakumbukwa vizuri sana Ruto ni nani? Ruto ni naibu wa rais na ni mdogo wa kiongozi wa chama. Kwa hivyo ni vigumu sana mambo ya chama iweze kuendelea na huku yeye hana nafasi hata kidogo ya kuchezea ama kutoa mwelekezo. Kwa hivyo tutakuwa tunajidanganya tukisema ati hawa wawili Uhuru Kenyatta na William Ruto wakae kando na shughuli za nomination. Hiyo haitawezekana hata kidogo. Kwa sababu gani? Kwa kila serikali iko na manifesto na kuna, wao kindani wanajua wale watu wanaweza kufanya na wao kazi ili manifesto yao iweze kutekelezwa. Kwa hivyo hiyo hata kama isemi kwa kamera, hiyo inajulikana vizuri sana. Kila kiongozi akona lineup ya wale angependelea wafanye nao kazi sababu ya uzoefu ama wamejuana kitambo, mambo kama hayo. Lakini hakienda sasa kuingilia, Wakenya watakuwa na muangalia sana, ndiposa asiweze kuimpose watu kwa wenye kuchaguana. Mwananchi mwenyewe apewe nafasi aweze kuchagua yule mtu angetaka yeye mwenyewe. Lakini si vyema watu wafikirie kwamba hawa wawili watakaa Ikulu ya Nairobi huku shughuli zingine zikiendelea.
Vyema.
Hiyo si kweli.
Huku shughuli ile ya kura za mchujo katika kaunti ambazo zilikuwa zimeorodheshwa kufanya jana katika chama cha Jubilee zikikumbwa na hali ile ya sitofahamu, na hatimaye sehemu ya kwanza labda kaunti 11 zikasimamishwa, baadaye kaunti 5 zikaongezwa, mwisho ikasemekana kwamba ni katika kaunti zote uchaguzi umefutiliwa mbali. Leo CORD ama kumradhi ODM ambao wako kwenye muungano ule wa NASA walikuwa na shughuli kama hii ya kura ya mchujo katika maeneo ya ukanda wa pwani. Hapa nazungumzia kama kaunti 5 ama 6 hivi kuanzia Kwale, Mombasa, Kilifi, Tana River na Lamu. Matatizo yameonekana vile vile. Labda kauli yako ni ipi kuhusiana na zoezi hili ambalo limefanyika siku hii ya leo, ingawa tunaarifiwa kwamba limeenda
Limeenda na ni vyema kusema kwamba kwa kikubwa sana ODM wamefaulu sehemu kubwa sana, kwa sababu hata ingawa wako na changamoto, hao wamefanya mchujo wao mpaka to the conclusion, na kuna wale wametangazwa na kuna wale wamepewa tiketi.
kivipi?
Kwa hivyo hapo lazima wapewe alama sababu wamefanya kazi yao vyema.
Ndio. Aha.
Hata ingawa kama venye mwingine alisema kwamba mtu kama anaishi kwa nyumba ya vioo asiwe wa kwanza kurusha mawe.
Sirushe mawe. Ndio.
Kwa hivyo Jubilee hawapaswi kuchekelea ODM na ODM pia hawapaswi kuchekelea Jubilee kwa sababu changamoto zao ni kama sawa. Sasa tofauti ni kwamba huku kukiwa na changamoto nyingi, ODM wamejikakamua mpaka wamefanya zoezi lao to conclusion, mpaka matokeo kama sasa tumesikia mtangazaji wenu akisema tunangoja kura zinahesabiwa.
Ndio.
Kwa hivyo matarajio ni kwamba wale walioshinda watatangazwa na shughuli za maisha yao itaendelea. Sasa, lakini ukiangalia Jubilee kwa kipindi chao chote jana hakuna success hata moja. So the success rate was zero. Ni kusema nini? Kusema nini? Kutoka asubuhi Ripoti ilikuwa inapigwa kwa ofisi ya Jubilee kwamba mambo si sawa kule mashinani. Nakumbuka Raphael Tuju alisimama kama muda wa saa 4, saa 4:30 akaanza kusema hapana, bado tunapeana hakikisho, mambo yanaenda shwari.
Ndio. Ndio.
Anaambiwa makaratasi hamna, anasema pigeni kura na yale makaratasi yapo, wawezi ukasema utashughulika kwa kupiga kura sababu haitoshi.
Yako, ndio.
Naona sasa hivyo. Kwa hivyo changamoto zenyewe ziko, lakini ukweli usemwe, ODM wamefaulu kiwango kikubwa kwa sababu wamefanya zoezi lao to conclusion.
Vyema kabisa. Kabla sija kuuliza swali langu la mwisho ambalo litaenda sambamba na swali nilikuuliza mara ya mwisho tukiwa hapa kuhusiana na mchakato wote, labda tuangazie sasa jinsi hali ilivyo siku hii ya leo, siku ya jana vile ilikuwa.
Ndio.
Hapa nikizungumzia vigogo wa kisiasa, mara nyingi tunaona wakijipiga kifua, wanaeleweka, sitaki kuwataja majina, lakini tangu zoezi hili lianze kutoka pande zote vigogo wako kimya.
Ndio.
Je, kura ya mchujo ni kura ambazo zinazochukuliwa kuwa za uhakika zaidi na pia ni kura ambazo Wakenya wanaziangalia sana na itabidi tuzipe idadi ya rasilimali zinazohitajika katika usimamizi wa kura aina hii? Maanake wale vigogo wamenyamaza hivi sasa. Ingekuwa ni swala lingine la siasa ile ya kurusha na kurusha, wangeonekana. Hivi sasa wako wapi?
Umeuliza swala nzuri sana. Itakumbuka vizuri sana kwamba Wakenya walikuwa wanasema uchaguzi utaisha Februari 14. Unakumbuka wakati kwa Wakenya walikuwa wanaenda kujiandikisha.
Ndio.
Sasa watu walikuwa wanatarajia kwamba baada ya kuandikisha kura ushindi utaonekana dhahiri kwamba ule mlengo wa Jubilee utakuwa na idadi nyingi sana ya watu kuliko ule mlengo wa NASA. Lakini hilo zoezi lilipokwisha, basi walionekana zile ngome za Jubilee na zile ngome za NASA zilienda sambamba, milioni 7, milioni 7 na mamia kidogo pale juu. Kwa hivyo sasa hapo hakukupatikana washindi moja kwa moja. Tuje sasa kwa mchujo. Mchujo huu wa mwaka wa 2017 ni tofauti na mchujo wa 2013.
Ndio.
Kwa sababu mwenye hataweza kupata ticket ya Jubilee kama ametoka kwa ngome ya Jubilee ni kana kwamba ameshinda uchaguzi tayari.
Tayari.
Hivyo ndivyo kutafanyikana kwa nguzo ama kwa zile ngome za NASA.
Ngome.
Mwenye atapata ticket kama tuseme ako Kisumu, ako Mombasa, hivyo hivyo, basi ni kama kwamba ameshinda uchaguzi tayari. Kwa hivyo ziko na umuhimu sana. Na vigogo wako wapi? Vigogo wako kwa meza ile inaitwa boardroom wakifanya michoro. Wacha nikwambie, sasa watu hawalali sasa, wanafanya strategy.
Wana strategize kwa Kiingereza.
Kwa sababu gani? Kwa mfano, uchaguzi wa Jubilee umepelekwa towards the end. Nairobi itafanya Monday 24th, zile sehemu zingine itafanya 25 na zingine 26, na ndio siku ya mwisho.
Ndio.
Je, mwenye hatatangazwa hajashinda jioni ya 26 atafanya nini?
Atafanya nini?
Lazima sasa hivyo vigogo wamejificha kule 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 mbali mezani, boardroom, wakichora michoro, watafanya mambo gani kama hawataweza kupata tiketi?
Na hivyo
Na 25th na 20, actually kuanzia 24th. Wale vigogo wa Nairobi wenye watabwagwa 24th, utasikia matangazo tofauti sana. Tutakuwa kwa hii meza na nitakukumbusha.
Hivi unataka kusema kwamba kuna wale watasimama kivyao kwamba wako tayari?
Wengi, wengi, mimi maoni yangu ni hivi, wale ambao watabwawa kwa mchujo na wafikirie wamebwawa na ile njia isiyofaa, ama wafikirie bado wako na nafasi, hawataenda nyumbani kulala, watakimbia kwa mwandishi wa vyama na wajitoe kwa ile orodha ya kuwa mwanachama wa chama fulani, wasimame kama independent candidate.
Ndio. Ndio. Independent.
Hiyo itakuwa kubwa sana.
Asante sana Daktari Peter Nthige. Asante sana.
Lakini niruhusu niseme hivi.
Aha, dakika chache tu maana muda umeisha.
Ama nusu dakika. Nimepata ujumbe kutoka kwa rafiki yangu mkubwa sana wa kutoka Kericho. Amesema, daktari, sababu kwa studio, ambia Wakenya tunataka amani, tuko tayari kwenda kwa mchujo na yule kiongozi tutachagua ndiye ataenda kwa ndebe, na Wakenya hatuna nafasi ya kupigana tena. Sisi Wakenya tumeamua bwana, tunataka amani na mtu asikuje kutuchafuri.